Ilikuwa ni Februari 22 mwaka wa 2024, mida ya saa 8:30 mchana saa za Afrika Mashariki. Hali ya hewa chuoni Maasai Mara ilibadilika ghafla bin vu, ikawa ni mguu niponye. Duru, mayowe na kelele za uoga zilisikika kutoka pembe zote za chuo hiki, huku mamia ya wanagenzi yakishuhudiwa kutimua mbio angalau kunusuru nafsi zao. Kizaazaa kizima kiling'oa nanga wakati kikosi cha maafisa wa usalama kutoka mji wa Narok kiliwasili kwa kishindo kikuu chuoni humo. Matumbo ya wengi ilijaa maji, huku kijasho chembamba kikiwatiririka kwa pani njia nne nne. Mara hiyo maafisa hao walianza kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wameandamana nje ya afisi kuu za chuo hicho kwa kutumia vitoa machozi na ufyatuzi wa risasi kiholela holela. Idadi kubwa ya wanafunzi wa mrengo wa kisiasa wa Comrades Action Party iliandamana na kukita kambi nje ya afisi kuu za chuo hiki ili kupinga maamuzi asi ya tume ya uchaguzi ya ISEC. Katika kisa kizima, wanagenzi wengi waliachwa na majeraha mengi. Hapo mwendo wa saa 1 za jioni siku hiyo, uongozi wa chuo ulitoa ripoti kwamba chuo hicho kimefungwa kwa muda usiojulikana na wanafunzi wote walitarajiwa kuondoka mle haraka iwezekanavyo. Chuo hicho kiliweza kufungwa kwa muda wa wiki 3 mfululizo, ambapo baadaye wanafunzi walitarajiwa kurudi na faini ya 1,000 kila mja. Sasa ni takribani miezi 11 tangu tukio ile kukitika. Siasa za kuchagua viongozi wapya wa wanafunzi zimepamba moto, ambapo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka wa 2025 ndiyo siku ya siku, siku ya ndovu kumla mwanawe, siku ya uchaguzi chuoni humu. Macho ya idadi kubwa ya wanagenzi yamesheheni wasiwasi, huku wakihofia vitushi vya mwaka jana kujiradidi katika uchaguzi huu. Swali kuu ni je, ni hatua zipi uongozi wa chuo umechukua ili kuhakikisha usawa na haki katika uchaguzi umepatikana? Letu Jicho. Jina langu ni Alex Waita.
Mandizi, cheki dem. Cheki dem na mananasi. Bas, huyo boy ameenda hasara sasa. Shit. Cheki, cheki.
Wanakimbia hizo tena.
Cheki, cheki wamekutwa. Ai, ai, ai. Ya, ai, shida itaumia sana. Walai, ama wafanye tulipishe sisi wote. Kwanza shida wakisikia wakidamage ile sasa.